Kumbuka siku ya Jumapili tulitangaziana kwamba tumepata mwongozo wa nini tufanye ndani ya mwezi huu wa 12 na hususani kwa juma hili la tarehe 11 mwezi wa 12. Na inaonekana bila shaka liko jambo, aidha yuko mahali hapa au ni huko ambako wengine wanatufuatia kwa njia ya mtandao. Kuna jambo ambalo Mungu amekusudia kulifanya. Cha msingi tujenge imani kuona kila ambacho Mungu anatufundisha asubuhi ya leo kupitia hili somo. Kimsingi halina somo kwamba kichwa cha somo kinaitwaje, ila tunasema tu kwamba ni mwezi wa kukutanishwa na Bwana Yesu, mtoto wako angali tumboni. Ni mwezi wa kukutanishwa. Haijalishi sasa aidha mwezi wa mimba yako ni kubwa kuliko umri wa mimba ya Yesu, au mimba ya Yesu ni kubwa kuliko ya kwako. Si swali sawa sawa hicho? Nataka kuzungumza hivi. Hebu twende kitabu cha Luka. Luka 1:24. Luka 1:24. Maandiko ya Mungu anasema hivi: hata baada ya siku zile mkewe Elizabeti alichukua mimba akatawa miezi mitano, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Alafu 26 inasema hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu, uliyepewa neema na Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba ya kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu na mwana wa Mungu. Atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. 39. Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani mwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Baba tatu akasema, limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Nataka tuende pole pole. Bwana asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda kanisa. Haleluya. Wakati najaribu kutafakari anapozungumza kwamba mwezi huu ni mwezi wa kukutanishwa, mtoto wako angali tumboni. Ni kweli katika hali ya kibinadamu Mungu anatupa ujauzito. Sasa kama ilivyo mimba ni tarajio. Mimba limebeba tarajio ya mtoto anayekusudia kuzaliwa baada ya muda fulani. Ni tarajio. Kwa hiyo na mimba kama mimba, tunatarajia kupata mtoto mzuri anayezaliwa. Lakini mimba inaweza ikafika siku salama, ikafika mpaka mwisho, lakini pia mimba ina uwezo wa kuishia njiani.
Ikiwa ni siku, wiki kadhaa, miezi kadhaa, inaharibika, alafu inakuwa ni bahati mbaya. Kwa hiyo mimba inakuwa imeharibika. Kwa hiyo tarajio la kupokea linakufa, tunaanza tena upya. Wakati huo mimba hiyo imeishia njiani, lakini wakati mwingine inaweza kafika mpaka mwisho. Ukiwa leba, aidha mtoto anatoka salama lakini mama anabaki, au mama anatoka lakini mtoto kabaki. Tarajio limekwama, halijafika tena mwisho wake ilivyokusudiwa kukua. Na wakati mwingine wote wawili hawatoki. Hii inatokea. Sasa kwa mujibu wa somo ambalo Mungu ametupa siku ya leo ni kuomba kwa ajili ya wajawazito. Wakati serikali yetu pia inapambana kupunguza vifo vya mama na mtoto kwa jinsi ya kuongeza wataalamu na watoa huduma wazuri, weledi, ambao watafanya huduma kwa neema ambazo Mungu amewapa ili kuwasaidia wamama hawa waweze kujifungua salama, wao na mama na mtoto wawe salama. Lakini kuna mambo mengine ambayo ni ya kiroho ambayo wao kwa akili yao hawawezi bila msaada wa Mungu kuhusika ndani yake. Na ndio maana sisi upande wa kanisa tukisimama kwa namna ya kubeba mama zetu hawa wakiwa katika hali hiyo na kuwaombea ili safari yao kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, kwa maana ya mwezi wa 9, mkono wa Mungu uende pamoja nao, usafiri pamoja nao mpaka dakika za mwisho. Wakiwa leba, Mungu awe pamoja na wao, ndipo tutaona vifo vinazidi kupungua ama ni kuisha kabisa, kwa sababu kuna vitu vingine sio vya kisayansi kwa maana ya wataalamu wanaweza kushughulika navyo, vingine ni vya kiroho ambavyo wanajaribu kwa nguvu zao lakini haiwezekani. Na ndio maana mara kadhaa nakwambia, unasali wapi? Hebu mwambie mchungaji, mwambie pastor wako akuombee. Kwa nini? Wameangalia kwa namna yao haiwezekani, ila sasa wanataka msaada wa Mungu. Saa hiyo wanakushughulikia, lakini Mungu anyoshe mkono wake kukusaidia mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo tunaangalia habari ya mimba kwa maana ya mtoto, lakini kuna mimba kwa maana ya wazo, wazo la kibiashara, wazo la kiuchumi, kuanzisha mradi. Nalo pia ni mimba ambayo iko ndani ya mtu, ambapo si wengi au si wote ambao wanachokiplani huwa kinakuwa. Walio wengi wanakiplani, ile ni mimba ambayo umeibeba saa hiyo, lakini bahati mbaya huwa hawafiki kwenye matarajio yao, wanaishia njiani. Unashangaa ile ndoto waliokuwa nayo, ametembea nayo, ametembea nayo, kabla hajaingiza kwenye matendo imekufa. Si kwamba hauna ndoto, si kwamba hauna mawazo, haufikirii jambo lolote kulifanya, unafikiria, ila hiyo mimba yako ya kiuchumi ulionayo inakuwa haifiki mwisho. Ni sawa na mtu anayeshika mimba leo, baada ya muda fulani mimba imetoka. Unashika mimba leo, baada ya muda fulani mimba imetoka. Na ndivyo ilivyo hata kwa mfanyabiashara. Unapoanzisha mradi huu, hujafika mahali popote, msingi umekufa. Unaanzisha wazo hili la kibiashara, hujafika mahali popote, umekutana na hasara. Kwa hiyo unajikuta wewe ni mtu wa kuanza na kuishia njiani, ni mtu wa kuanza na kuishia njiani. Hujawahi kufika mwisho ukafurahia, hujawahi. Sasa somo hili ambalo tunajifunza, najaribu utanue kidogo ufahamu wako, usibaki tu na mama mjamzito, lakini natamani sasa ulichukue wewe, ulibebe, ulihamishie kwako. Wewe angalia kama kwa mfanyabiashara yuko namna ile, lakini hata wewe kijana ambaye ni binti, ni kijana kiume, kila mchumba anayekuja haufiki mwisho. Anakuja mchumba huyu, kabla mjafika hatua za kufunga ndoa, uchumba umeharibika, unaanza moja tena. Anakuja huyu tena, mnakwenda naye, kabla mjafika mwisho, uchumba umeharibika, unaanza moja tena. Ujue kuna vitu vya kiroho ambavyo vinahitaji kushughulikiwa. Sio swala tu la kuwa unaomba tu au unaangalia tu namna ile kama tu jambo la kawaida na kunungunika. Vitu vingine vinahitaji kuhusianishwa na Yesu ungali tumboni. Yaani uishe hiyo hali unayoisikia moyoni, halafu na damu ya Yesu ikiwa rohoni.
Angalia salamu ya Mariamu alipomtembelea Elizabeti. Saa hiyo Elizabeti akiwa na mimba ya miezi 6, wakati hiyo Mariamu ana mimba ya mwezi 1. Ndio wanakutana. Walipokutana, salamu ya Maria kwa Elizabeti ilimshtua yule mama. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya tumbo kuna kitoto kilirukaruka kwa furaha. Nataka niseme hivi, wakati nimekaa pale nikawa naambiwa hivi, unajua mtoto yeyote akiwa katika tumbo la mamaye huwa ana mawasiliano na Mungu. Sasa fikiria Yusufu anapanga njama za kumkataa Mariamu kwa sababu ya mtoto aliye tumboni mwa mamaye, kwa kigezo cha kwamba amepata mimba nje na utaratibu, na kwamba yeye kama Yusufu hajahusika na mimba ile. Kwa hiyo anamtuhumu Mariamu, bila shaka ni mzinzi, kaanguka mahali. Asante Mungu akamjia kwa namna nyingine kumwambia, inuka mchukue mkeo, kwa sababu mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kinachozaliwa kwake ni kitakatifu. Kwa hiyo rudi kwa mkeo Mariamu, safari iendelee. Sasa nikarudi nyuma nikaangalia kwa wale ambao huwa wanazikataa mimba za watoto wao, au namshukuru Mungu siku ya Jumapili tulipotangaza saa hiyo maombi yakaongozwa na mama askofu mahali hapa, kama mtakumbuka, alizungumza kwa habari ya wale ambao wanashika mimba halafu wanasema hii mimba tuitoe kwa sababu imeingia kwa bahati mbaya, tuitoe. Wanashauriana baba na mama. Saa hiyo wanashauriana kutoa mimba ambayo wao wanahisi imeingia kwa bahati mbaya. Saa hiyo yule mtoto katika tumbo wana mawasiliano na Yesu wakiwa tumboni, wanazungumza, wanapiga story, wako roho wako tumboni, huyu yupo kwa Mariamu, huyu yuko kwa mama yake. Wakati wanawasiliana, saa hiyo baba huku juu na mama mnasuka mipango ya kumtoa, mnakubaliana, mnakwenda kwa daktari, mnachukua dawa, mnaanza kumeza. Saa hiyo tumboni mtoto anazuiwa kutoka kwa sababu rafiki yake amemkamata ndani ya tumbo ambaye ni Yesu Kristo. Mwanangu, unakwenda wapi? Anasema wenzangu huko unanisukuma nitoke. Yesu anamwambia hatoki mtu mahali hapa, amekamata. Saa hiyo mama huko nje, huko taabani, nusura kufa. Kama tuko pamoja watu wa Mungu mahali hapa. Kwa lugha nyingine, usije ukathubutu kutoa mimba, kwa sababu kutoa mimba unavunja urafiki wa mtoto na mtoto mwenzake Yesu wakiwa tumboni mwa mama zao. Ila wewe hujielewi, wewe unafikiri tu unatoa mimba tu kama kutoa mimba. Mimba unamtoa mtu ambaye tayari wana urafiki, kwa sababu nguvu iliyokuwa ndani ya Yesu sehemu yake ilikuwa kwa Yohana Mbatizaji, ambaye Yohana alikuwa tumboni mwa Elizabeth akiwa ana miezi 6 tangu mimba yake tungwe. Saa hiyo mtoto Yesu yuko kwenye tumbo la mama yake Maria akiwa na mwezi 1, lakini nguvu zilikuwa kubwa kwa Yesu kuliko kwa mtoto Yohana. Na ndio maana kitoto kwa Elizabeth kilirukaruka na nguvu ikajazwa kwake, kwa sababu nguvu zilitoka kwa Yesu tumboni mwa mamaye zikarukia kwa kitoto kilichoko ndani ya tumbo la Elizabeth. Na ndio naona sasa mtoto yule akaanza kurukaruka. Sasa ngoja nikuulize swali, walipozaliwa, okay, hawa watoto wawili wamezidiana miezi mingapi? 6 kwenye makuzi yao. Na usiniulize huo urafiki uliishia wapi. Baada ya kutembeleana mara moja, ina maana hawakutembeleana tena hawa wazazi wawili, tena hawakutembeleana wala sema hawakupigiana, hawakujuana tena, kwa sababu Biblia inaniambia Yohana anakuja ameshakuwa mtu mzima, ameshafanya huduma kadhaa, saa hiyo ameshakamatwa, yupo gerezani, anawatuma wanafunzi, hebu kamuulizeni. Saa hiyo anasikia tu huko nje kuna matukio makubwa Yesu anayafanya, kamuulizeni hivi huyo ndiye au ni mwingine? Sasa kama alikuwa anamjua, kwa nini aulize vitu kama hivi, kwamba huyu ndiye ambaye tulikutana naye wapi? Kule tumboni. Bwana asifiwe sana. Yaani sijui kama tuko pamoja. Narudia hivi, narudia tena. Narudia tena. Nasema hivi, saa hiyo hawa watu wamezaliwa, rika lao linafanana, ni moja, kwa sababu utofauti wao ni miezi 6 tu wazaliwe. Kwa hiyo ina maana Saa hiyo wanaanza huduma, huenda huduma zile walianza pamoja. Ila wakati huo Yohana anapiga kazi huku, Yesu yuko anapiga kazi upande wa pili. Wakati huo anamwambia kwamba mimi natengeneza njia tu, ila yuko ajaye. Saa hiyo Yesu yupo kimya, lakini mtu mzima. Kumbuka Yesu alifanya kazi miaka kama 33, sio mtheolojia mwenzangu. Kama 33 alifanya kazi, na miaka mitatu tu ambayo ni ya Injili, mitatu tu. Kwa miaka 30 yote alikuwa na study, alikuwa anasoma mazingira. Saa hiyo Yohana yuko kazini, yuko ajaye ambaye mimi sitahili hata kulegeza hata kidamu. Kumbe jamaa yupo mjini anamsikiliza. Sasa anakuja kuanza kazi miaka mitatu iliyofuata. Ndipo Yohana tayari ameshafanya kazi yake, ameshakamatwa, yupo kule, anatuma ujumbe, hebu kamuulizeni huyo ndiye au? Yesu anamwambia, kamwambieni vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Akamaliza. Kwa hiyo kumbe walijuana rohoni, ila walipotokeza huku habari ya kwamba kuna mtu anazaliwa, Yohana anaifahamu, ila hajajua kama tayari alishazaliwa, haelewi. Ila walikutana rohoni, ila hajui kama rohoni walikutana. Ila walipokutana kuna kitu kwake kiliambukizwa. Sasa nikuulize swali, kama Yesu anaweza kukutana na watoto tumboni mama zao, wachawi je? Waganga je? Hawawezi kuingilia mfumo wa uzao na wakaingia tumboni mwa mtoto wako angae tumboni, wakazungumza naye, wakatengeneza uhusiano naye akiwa tumboni? Kwa sababu chochote ambacho tunakiona duniani shetani anakikopi, anakifanya. Kama ambavyo Mungu anafanya kufanya mawasiliano tumboni, ndivyo shetani pia anafanya. Kwa hiyo mama, simama uombe kwa ajili ya mtoto wako. Baba, simama uombe kwa ajili ya mkeo, kwa sababu usio kalala usingizi utakuja jikuta mtoto aliye tumboni mwa mama ukafikiri mtoto ambaye ana uhusiano na Mungu, kumbe tayari tumboni wanawasiliana. Kumbuka Elizabeth aliposalimiwa tu na Mariamu, kitoto kiliruka ndani ya tumbo la Elizabeth. Tayari Elizabeth alijua kwamba huyu mama amebeba mfalme, amebeba mtu mkubwa ambaye ni Mwokozi. Je, leo hii wewe unaposalimiwa unahisi nini? Unaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama tuko pamoja. Haya. Twende kitabu cha Ufunuo. Natamani nisitumie muda mrefu sana. Twende kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Kwa nini tunataka tuombe? Kwa nini tunataka watu tuombe? Sura ya 12, Ufunuo 12 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana uchungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nazungumza habari. Kumbuka haya ni maono. Haya ni maono ambayo mwenzetu Yohana aliyaona. Na maono haya, huyu mwanamke anayezungumzwa na mtoto anayezungumzwa, anazungumza habari za mtoto Yesu ambaye ndiye aliyezaliwa ili aje awachunge mataifa. Anazungumzwa habari za Yesu. Na huyo mwanamke kama anazungumzwa Yesu, maana yake anazungumzwa ni Mariamu kama mama wa Yesu. Saa hiyo habari hii inazungumzwa, Ni dakika za mwisho za Mariamu akiwa mjamzito, tayari yuko leba, tayari kwa ajili ya kujifungua. Sasa leba yake ilikuwa wapi? Ninyi mnajua, kwenye holi la ng'ombe huko huko. Sasa kulikuwa na wataalamu gani? Mimi sijui. Lakini anasema hivi, saa hiyo huyu mwanamke yuko kwenye utungu wa kujifungua, akaona maono mengine ya joka kubwa ambalo limejiweka tayari kwa ajili ya kummeza mtoto mara tu azaliwapo. Saa hiyo yuko adui amejipanga, Mariamu hana habari. Si kama tuko pamoja mahali hapa? Yaani saa hiyo Mariamu uchungu umemkamata, na kwa bahati mbaya leba wanaume watuingii, sijui Yusufu alikuwa wapi. Sasa saa hiyo yeye anahangaika kujifungua. Saa hiyo shetani ametengeneza tayari mtego wa kumchukua mtoto mara tu atakapozaliwa. Sasa sijajua ni wangapi ambao huwa mnaombea watoto wenu au wake zenu wanapokwenda leba, kwa sababu liko joka ambalo limeandaliwa linasubiri, kama lilisubiri kwamba tuone kama ataolewa. Mungu akapambana ukaolewa, akasema bwana tuone kama atazaa, akafunga tumbo, amepambana, asante Mungu afungua njia, ukashika mimba. Akasema ngoja tuone kama atafika mwisho. Akapambana mimba kuitoa mimba hakuna, anapambana kutoa mimba hakuna, imenusurika. Dakika za mwishoni akasema ngoja tuone kama atajifungua salama. Yaani yeye kila anapokwama hatua fulani anasogea hatua nyingine, akikwama hatua hii anakwenda hatua nyingine. Kwa hiyo nikwambie, maisha ya mwanadamu duniani ni ya vita, kila wakati ni ya vita. Usije ukavuka vita moja ukarelax. Hatua za maisha ya mwanadamu muda wote ni ya vita. Lazima uwe ni mtu wa maombi, pambana kwenye maombi. Bila hivyo unaweza ukafikiri umemaliza mwendo, kumbe ndio mwendo unaanza mwingine tena. Nasema na mtu mahali hapa kanisa la Bwana. Kwa hiyo angalia huyu joka, saa hiyo ameshapambana kuharibu hatima maisha ya Mariamu, hatima maisha ya Yusufu, lakini amekwama. Ameshika mimba, akapambana haribu mimba, lakini akakwama. Sasa akasubiri siku ya kuzaa, kama ambavyo wengine huwa wanasubiri siku ya kuzaa ili wamalize, aidha wamalize mama au wamalize mtoto au wamalize watu wote. Saa hiyo wewe mwanamke huna habari kwamba kuna watu wametega bomu mahali. Unachosema tu, Mungu anisaidie, mimi na daktari wangu sehemu fulani. Kidogo kisikia kidogo shida ambayo huelewi vizuri, unasema ngoja nimpige daktari wangu. Sawa, una daktari wako, lakini wa kwanza mkabidhi Yesu, kwa sababu kuna vitu ambavyo daktari wako anaviweza na vingine ni vya kiroho. Kama hivi hapa, hivyo hata kama ungeenda India hakuna anayeviweza. Vya joka sijui kama wapo, labda wataniambia hawa huku kama wenyewe wanajua kama yuko daktari ambaye anaweza kushughulikia majoka akayapima kwa darubini yake akayaona. Sijui kama wapo. Na ndio maana tunahitaji kuunganisha nguvu kati ya serikali na kanisa. Wakati serikali inashughulikia vitu vinavyoonekana aidha kwa macho au kwa darubini, hivyo wanajua wenyewe na vipimo vyao. Wakati huo sisi tushughulikie vitu ambavyo wao hawavioni, kama hivi vya majoka. Saa hiyo mwanamke anataka kujifungua, Mungu amekaa standby, yaani kama vile wapo golini, kwamba akizaliwa tu wa kwanza kudaka ndio huyo. Nyoka amejiandaa kudaka, Mungu naye amejiandaa kudaka. Kwa hiyo kitoto kilivyopukunyuka tu pup, mikononi mwa Mungu, pa! Nyoka akasema we una bahati. Saa hiyo kitoto hicho kinakwenda kwa Baba mbinguni. Sio kwamba kimekufa, ila kimehifadhiwa, kinasubiri kuja kutekeleza azima ambayo Mungu amekusudia ya kuwachunga mataifa. Nyoka akasema wewe mtoto umenusurika, sasa nakula sahani moja na mama. Akatangaza vita na mwanamke. Mama wa watu huyu ndio kwanza amejifungua, bado hana nguvu sawa sawa. Joka akataka amalize, mama anakimbia ajiokoe. Nyoka akatema maji, ikawa kama bahari, ili yale maji yammeze. Alipotema maji, Mungu akatengeneza njia ambayo ikamwokoa mwanamke. Ardhi ikafungua kinywa chake, maji yote yakapotea, mama akawa mzima tena. Natamani Mungu awakomboe mama zetu popote walipo, hospitali yoyote, ikiwa ni hospitali kubwa au ndogo, mahali popote ambapo wanapata huduma za uzazi, Mkono wa Mungu uwe pamoja na wao mahali popote walipo. Vifo vya mama na mtoto vikome kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya watoto wamebeba hatima kubwa ya Mungu ili kuwachunga mataifa, na kwa sababu hiyo shetani anawawinda. Nani aweze kuwalinda? Sio sisi, ila Mungu tunayemwomba mchana wa leo mahali hapa ndiye apeleke mkono wake wa kuume kuwatunza mama zetu popote walipo. Tunajua wako watu huwa wanafunga vifungo, mama yuko wodini, kila anaposukuma kitu kitoki, anasukuma kitu kitoki, kumbe watu wametesa mahali fulani. Kwa jina la Yesu tunawapelekea moto ili wapate kufungua vile vifungo, ili mama zetu wajifungue salama mahali popote walipo. Hivi wewe unaanzaje kwanza? Unajua watu wengine wana kiburi sana. Yaani wewe unamfanyia vita mpaka Mungu. Yaani watu wa ajabu sana. Adam njoo. Adam njoo. Nataka tuombe. Yamkini ndio tayari hapo. Nataka tuombe kwa ajili ya mama wajawazito. Lakini hata wale ambao maisha yenu, mipango yenu kila mkianzisha haiendi, kila mkifanya haifanikiwi. Hapo sasa pamoja na mimba ya mzazi mama, lakini pia tunazungumza habari ya mtu ambaye anatamani ndoto yake itimilike, ndoto yake isimame. Kwa hiyo hatuombi tu kwa ajili ya mjamzito kwa maana ya huyu, ila tunatamani Mungu akufanyie kitu kipya msimu unaofuata. Kwa kuwa najua hivi, mtoto anapozaliwa ni kiumbe kipya kimekuja, hakikuwahi kuwepo duniani, ndio kinakuja. Natamani Mungu mwako unaokuja akuzalie kitu kipya ambacho hakijawahi kutokea, ila kwako ukikamate na Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Karibu